Sifa. Mimi nashukuru kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu unaweza usitegemee lakini kikitokea unategemea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nazungumza tu habari ya uponyaji. Alafu kuna kitu nachojilaumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niseme tu kwa vile jinsi nilivyokuwa mwili wangu ulivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilijaribu kusumbuka kwa wakati fulani. Wakati mwingine nilimfuata mama mimi peke yangu tukazungumza naye. Lakini najilaumu kwa kile ambacho sikukizungumzia, ambacho nimekikuta bado kipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilivyokuja najua nilivyokuwa na nilivyokuwa nahangaika. Sasa katika mfungo huu nikamwambia Mungu kwa ajili ya kitu fulani, naomba unisikie na naomba unijibu baada ya maombi haya ya mfungo. Na kweli nilipoanza nikakuta kile ambacho sikumwambia Mungu kilibaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kile nilichotamka kiliisha.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unamwaminije Mungu? Unamwamini baada ya matokeo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nasema hivyo kwa sababu najaribu kusema kwa nini na kile kingine sikumwambia mama. Alafu mama aniunganishe kwenye maombi ili kiweze kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tuamini tunapokuja kumuomba Mungu tuje na vile vitu vyetu vyote ambavyo viko. Sasa hivi na kitu kingine ambacho namwamini Mungu na kumuomba, namwambia naomba mama tena atamke siku ya mfungo. Lakini tunapoambiwa juu ya mfungo ninaamini kabisa. Mambo mengi nimekuwa nikiongea pasipo mfungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikakumbuka pale tulipofundishwa kwamba wanafunzi wa Yesu waliposhindwa kutoa yule pepo akamuuliza, akamwambia jambo lingine lina, yani haliwezekani bila kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mimi nimeona matokeo kwenye kufunga. Tuombe tena siku ya karibuni tupate tena mambo kama hili tumalizie shida zetu. Bwana Yesu asifiwe sana.